La? Hili ndilo swali wengi wanajiuliza baada ya upande wa mashtaka kutoa matokeo yaliyoonyesha kwamba alikuwa na virusi hivyo na pia upande wa utetezi ukitoa matokeo yake yaliyoonyesha Saburi hakuwa na virusi vya korona. Upande wa utetezi ulichukua matokeo hayo katika hospitali ya Coast General, huku upande wa serikali nao ukipata matokeo hayo katika taasisi ya uchunguzi wa kimatibabu yani KEMRI. Lakini kwa upande wake Saburi anasema serikali haijawahi chukua chembe-chembe zake ili zipimwe virusi vya korona. Saburi atazuiliwa kwa siku zingine 10 ili kuwezesha uchunguzi wa cheti chake cha usafiri na mashahidi zaidi ili kuongeza mashtaka.
Inspector General of National Police Service to investigate matters under the Public Health Act, pursuant to the powers given to the office under Article 157(4) of the Constitution and Section 5(2) of the ODPP Act, and the DPP can commence and take over prosecution of matters under the Public Health Act as per Article 157(6) and 157(10) of the Constitution, and also Section 5, 6, and 23 of the Office of Director of Public Prosecutions Act.
Na siku chache baada ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kutangaza kufunguliwa rasmi kwa masoko ya mifugo, wasimamizi wa soko la mifugo huko Bisil wamejitokeza kuunga mkono hatua hiyo. Kamati simamizi ya soko hilo imedokeza kwamba yeyote atakayekuwa akiingia kwenye soko hilo ni sharti awe na maski kama ilivyoamuru serikali. Aidha, kamati hiyo imegharamia maji na sabuni katika lango la soko ili kuhakikisha usafi kwa kila mmoja anayeingia sokoni humo. Wakati huo huo, kamati hiyo imeitaka serikali kupatiana maski na pia vitakasa mikono, haswa ikizingatiwa kwamba si watu wote wanaweza kujinunulia bidhaa hizo muhimu.
Sasa sisi kama kamati ya soko hii tumeweka sheria ya kwamba hakuna mtu ataingia soko bila mask, na ule mtu yeyote atapatikana ndani ya soko bila mask, bila gloves na hajaosha mikono, tutamweka ndani, tutamshika. Kuna police station hapo karibu, tutamfunga ndani, alafu aende ajibu hiyo kesi yake mbele huko.
Muungano wa wauguzi nchini KNUN sasa unaiomba serikali kuzingatia pia wauguzi waliofuzu kwa shahada katika ajira iliyotangazwa hasa wakati huu wa janga la korona. Kupitia kaimu mwenyekiti wa kitaifa Joseph Ngwashi, muungano huo pia umetoa wito kwa tume ya kukadiria mishahara ya watumishi wa umma SRC kuzingatia hali ngumu wanayofanyia kazi na kuunga mkono baraza la magavana katika kuwaongeza mishahara na marupurupu.
Kama inawezekana, wale wahudumu wa afya ambao wanashughulikia wale wagonjwa ambao wanadhaniwa ama wale tayari washakuwa confirmed wako na COVID-19, kama inawezekana waweze kukua accommodated kule, waishi kule na waweze kuenda nyumbani awa wagonjwa wakishapona, na hata wao wathibitishwe ya kwamba hawajapata zile virusi za COVID-19. Tunahimiza serikali ya kwamba zile nyadhifa ambazo zilitangazwa, kwa mfano kama wauguzi, kuna wauguzi ambao wako na shahada degrees hawajakuwa factored katika ile advertisement. Kwa hivyo tunauliza Public Service Commission, kama inawezekana, kama ni advert nyingine watafanya kando, waweze kuangalia wale wauguzi kwa sababu wanahitimu na shahada kila mwaka kutoka universities zetu, na itakuwa ni mbaya kama hatuwaangalii. Kuna gatuzi zingine ambazo wahudumu wa afya wanalalamika. Kama kwa mfano kuna gatuzi kama Kirinyaga ambapo wahudumu wa afya wanalalamika hawajalipwa kwa miezi 10, hawajalipwa wengine hawajalipwa miezi 3, na wanahitajika kazini kila siku. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo tunaomba ile county iweze kurekebisha mambo kama hayo. Pia la mwisho, wanapoenda kupata kuajiri, kuna wafanyikazi wa, I mean, kuna wahudumu wa afya ambao tunajua walisimamishwa kazi. Kama inawezekana kupitia kwa Public Service Commission waweze kuanza na wale wahudumu wa afya ambao wana ujuzi ili tuweze kusaidiana kusimamisha janga hili.
Na mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada hapa kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN nafunganya kwa sasa, lakini kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi wakiongozwa na mhariri Agnes Gakunga, mimi naitwa Cecilia Wakesho Madhuva. Endelea kuwa nasi.